Hello, hello ndugu yangu, ni wako Stephen K Tanzania. Leo nimekuja na somo zuri, nahitaji nikueleweshe wewe ndugu yangu ili uweze kuelewa ni aina gani ya rafiki uliye naye na namna gani unaweza kuishi naye. Leo tutaangalia aina nne za marafiki. Katika lugha ya Kiingereza kuna mithali moja inasema, "A friend in need is a friend indeed." Kwa maana ya rafiki anayekutafuta ndiye rafiki wa kweli. Ni dhahiri kwamba hapa duniani kuna marafiki wa aina tofauti tofauti, wakiwemo wenye nia njema na wenye nia mbaya. Huyu anayezungumzwa hapo juu ni aina mojawapo ya rafiki mwenye upendo wa dhati na anayejali, kuthamini na kumpa furaha na amani mtu yule anayemtafuta. Mwandishi wa mashairi mmoja aliandika kwamba, niambie nani rafiki yako, nami nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Kwa mantiki kwamba rafiki wa mtu ana uwezo mkubwa sana wa kumsaidia mtu husika au kupotosha kabisa katika njia isiyo salama. Katika maisha ya kawaida ni muhimu sana kutambua na kuelewa kwa kina marafiki ulionao, kwa sababu wanaweza kuyajenga au kuyaathiri maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo basi ni vema ukagundua vigezo vinavyoashiria aina tofauti tofauti za marafiki ili uweze kubaini marafiki utakaoweza kusaidia maishani na wale utakaoweza kuharibia maisha yako. Kwa kukosa kuyafahamu haya, watu wengi wameumizwa na kujutia maisha yao baada ya kutendwa na wale waliodhaniwa kuwa ni watu wao wa karibu, kumbe walikuwa sio watu wazuri. Kuna aina nne za marafiki kama ifuatavyo. Tega sikio lako. Namba 1, rafiki wa kweli, intimate friend, real friend. Rafiki mnafiki, hypocritic friend. Rafiki mnyonyaji, absorbent friend. Rafiki mpoteza muda, time loser friend. Hebu nikudadavulie rafiki mmoja baada ya mwingine. Namba 1, rafiki wa kweli, intimate friend au real friend, ni yule anayekujali kwa kila hali, anayekujali hali muda mwingi, anayekujulia hali muda mwingi, anayekuthamini, anayekuonyesha upendo wa dhati kwa vitendo, si kwa maneno tu. Anakutafuta kwa hiari yake mwenyewe bila kushinikizwa na mtu. Anakushirikisha mambo yake, ni kweli na mwaminifu kwako. Anatafuta mbinu za kukufanya ufurahi, utabasamu, ucheke na uwe na amani. Ndiye mfariji na mdhamini wako wa kwanza unapopatwa na magumu. Anakuamini katika mengi unayomwambia. Muda mwingi anapenda kuwa na wewe, kutembea na wewe, kula na wewe na kadhalika. Mnapokuwa pamoja, anaona fahari ya kuwa na wewe na hata anasahau ratiba zake zingine alizonazo. Anakuheshimu na kuheshimu mawazo, maoni na mapendekezo yako. Hana maswali ya kimtego mtego wala ya kijinga, maana anahofia kukupoteza. Daima maswali yake na msingi wa kujenga mahusiano yenu. Hataki kukuona ukinuna wala ukikwazika. Hawezi kusema vibaya na hataki kusikia ukisemwa na watu vibaya hata kidogo. Badala yake anakutetea. Ni mwaminifu katika mambo yote. Furaha yake ni kukuona umechangamka, una amani, umefanikiwa, umestawi, umekuwa na afya njema, umefaulu, mambo yako yanakwenda vizuri, umefarijika, umeinuka. Ni mstaarabu, mpole, mwelewa na mtii kwako. Pia anaelewa hali ya mambo ilivyo pindi unapomwelekeza. Siku zote anatafuta maslahi ya ninyi nyote, wewe na yeye. Akiwa nacho anakukumbuka, asipokuwa nacho anakupa taarifa. Ni mwepesi wa kukuomba msamaha, anakuomba ushauri. Mara zote anakupa nafasi ya kutoa mapendekezo, mawazo na maoni yako kuhusu jambo lolote linalowahusu. Mnapopishana kwa jambo lolote, anajitahidi kutafuta suluhu haraka iwezekanavyo ili muyamalize. Aina ya pili ya rafiki, rafiki mnafiki, Hypocritic friend. Ni yule anayejidai kukupenda anapokuona, lakini mnapoachana anakusahau kabisa. Usipombipu, kumtumia message au kumpigia simu, hawezi kukujulia hali. Anakupigia simu pindi anapokuwa na shida na wewe au anapohitaji faraja toka kwako. Anakuenjoy mara nyingi na kujidai kukupenda kwa dhati pasipokuwa na ukweli wowote. Ana mambo mengi ya udanganyifu, ni mtoa ahadi nyingi asizotekeleza. Hana upendo wa dhati na wewe hata kidogo. Anakusengenya, kukushusha hadhi na kukubeza anapokuwa na watu wengine. Anatangaza habari na taarifa zako nzuri na mbaya kwa wengine kwa lengo la kuharibia sifa. Anakudadisi sana na kujiweka karibu na wewe ili apate maneno ya kuchafulia jina. Hapendi mafanikio yako, sio mwaminifu hata kidogo. Hataki huwe na kitu chochote kinachomzidi yeye. Anatafuta visingizio kutafuta namna ya kukuacha. Aina ya tatu ya rafiki, rafiki mnyonyaji, absorbent friend. Anatafuta faida kutoka kwako, anahitaji kunufaika kupitia wewe kwa namna moja ama nyingine. Ana agenda ya siri kuhusu wewe, siri ya kukunyonya. Anakuweka karibu sana ili umpe kile anachokitaji, mfano pesa, mwili wako, kujipatia ajira kupitia wewe, mali ya aina fulani. Akishafanikiwa kupata kile alichokuwa anawinda kwako, basi anakupiga chini, anakusahau kabisa, wala hataki kukuona na anabadili hata namba za simu. Si mwepesi kukuomba msamaha anapokukosea baada ya kupata kile alichokuwa anahitaji. Hakubembelezi hata kidogo baada ya kupata alicholenga kwako. Hata anakuwa mkali kwako. Msimamo wake siku zote ni potelea mbali. Mara zote anakuwekea masharti yatakayomfanya afanikiwe kupata alichokitafuta kwako. Anapotaka kukuacha, anatafuta sababu isiyo ya msingi, yaani kisingizio. Anapenda sana kuchunguza mambo yako. Haoni aibu kukuomba vitu mbalimbali kama vile pesa, mali, mwili wako, nguo na vitu vingine. Rafiki aina ya nne, rafiki mpoteza muda, time loser friend. Ni yule anatoa ahadi kibao kwa asilimia kubwa sana, lakini hatekelezi. Anakukatisha tamaa unapotaka kufanya jambo linaloleta maendeleo. Hakutii moyo hata siku moja. Anakuthibitishia kwamba huwezi kabisa kufanya kama wengine wanavyofanya. Anakucheleweshea mipango na ratiba zako. Kwenye mahusiano anakuahidi kuwa mko pamoja sana, lakini anakupotezea muda tena kwa makusudi. Ana wivu wa kijinga usiokuwa na sababu za msingi. Anakuvurugia mipango na ratiba zako. Anakuwekea masharti mengi katika ushirikiano wenu. Anajali maslahi yake binafsi, haangalii maslahi yako. Amejaa maneno ya uongo na udanganyifu. Ana mizaa mingi sana, hana hekima wala busara. Haoni fursa kujishughulisha na mambo yanayowahusu. Hana maono wala mipango inayohusu maendeleo yenu na hatima yenu baadaye. Anakuongezea msongo wa mawazo siku hadi siku kwa maneno yasiyokuwa ya kukujenga. Katika mahusiano haongei mambo ya msingi, hana pointi zenye msingi. Anapenda apoteze muda mwingi kwenye vitu visivyokuwa na tija kama vile starehe, michezo, burudani na kadhalika. Ewe ndugu yangu, aina hizi za rafiki, chagua rafiki aliye mwema anayeendana na tabia yako wewe. Sio kila rafiki ni rafiki na sio kila rafiki ni rafiki, bali kuna rafiki wanafiki na kuna rafiki wa kweli, lakini pia kuna rafiki mnyonyaji na kuna rafiki wa kupoteza muda. Chaguo ni lako, tafuta rafiki wa kweli. Maisha ni mafupi.